Best shows ever.
Hello, hello, what's up my people? It's your boy Ramsey here bana, ndani ya Ramsey Umbea. Nimekuja na slogan mpya by the way. Anyway guys, hope mko fiti, hope mnaendelea poa, mko fine, mko fit, mko walala. Jana by the way guys, mimi jana simkuniona by the way, najua mmenimiss pia mimi nimewamiss jana sikuwaongelesha. Guys, nakwambia aje, kumewaka, kumechemka, ni kumoto kabisa. So kama kawa kama dawa, make sure umefanya nini? Make sure umetuma kale ka emoji na umetumia ile comment safi kabisa. Maana kwambianga mimi ndio boyfriend yako. Achana yule mwana kudanganya bana. Mimi tu huyu ndio boyfriend wako. Yaani all team strong. Wale wenye wako Kenya wote mimi ndio boyfriend yenu. So guys, sitaki niongee sana, sitaki niseme nini. Kuko hivi. Niko na update, niko na chai ya leo, niko na umbea. Make sure uko na nini? Make sure uko na kubusi yako hapo hivyo na uko na njugu zako hapo hivyo na uko na kahawa. Hata ikiwezekana ambia basi Mwarabu basi akupatie shisha uvute basi zikushike. So guys, fanya aje? Before tufike kwa update ya leo, make sure umefanya nini? Make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kuturn on notification bell. So guys, imekuwa leo hii Obina akasema kuwa kuna kitu ambacho anataka kutuambia. Basi kama dawa tukafika pale hivyo kusikiza kitu ambacho Obina alikuwa anataka kutuambia. Tumekuwa pale mimi, Levin, Obina na the girl Ruby ambaye alikuwa amejitokeza ama alitoka akisema kuwa ni sister yake nani? Sister yake Suzy. Tukawa pale hivyo tukaongea 1 2 3. By then kuna umbea ambaye nimesikia lakini nitausema. Tukaongea 1 2 3 pale hivyo, ikawa kuwa Sally alikuwa ameomba ruhusa ama ruksa ya kuonana na nani? Na kuonana na Levin. So kama dawa ama niseme aje, niweke aje hapo hivyo. So Sally ameweza kujitokeza pale akafika. After Sally kufika, ikawa mimi nilikuwa kwanza nimejihide kiasi na huyo demu. So ikawa nimekuja pale hivyo, Sally after kuona huyo demu ikawa waongee wasikizane. But after Sally, sijui nisema niweke aje. Okay, niweke hivi. Sally after nimekuja na Ruby, Sally akaruka Ruby si sistaki. Akaruka na akakata kata kata Ruby si sistaki. Sasa unaona bado pia sisi tunakuwa confused na wanatuchanganya. Akaruka kabisa. So hii Sally pale unajua akosangi maneno, akaanza pale kunirushia maneno, anarushia Obina nini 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 pale. So sister yake sijui amepata na zile hasira. After sister yake amepata na zile hasira kumfikia hivi kumuenda ni kama walikuwa ni kama ni vita hivi kiasi. Sally akaanza zile sijui ni nini hapo, akaanza kunyonga sister yake. Obina naye ikawa atetee huyu. Obina kwenda kutetea huyu, Sally kama akajifanya kama anataka kupigana na Obina. Obina kukasirika. Breaking news. Kumechemka, kumeharibika. Mimi naweza sema kuwa Pembe Girl akabadilishwa kukua jiwe. Hiyo ndio mbea nimekuwa naye siku ya leo. Pembe Girl amebadilishwa kuwa jiwe. So mambo imechemka, mambo imeharibika, na nimesikia pia huyo Pembe Girl ameolekea mganga. Sasa sijui kitu yake imekuwa community pussy ama ameolekea mganga. Na bado saizi ama kitu muhimu yenye imenileta hapa hivi ni kuwa Sally ameleta kiburi na kujaribu kupigana, kujaribu kunyonga sister yake, lakini akageuzwa kukua jiwe. Kama kawa kama dawa, na kwambia nikimalizia hii umbea unibaie bra, stoki, kamisi na baika. Nitawashukuru sana na pia msahau lipstick. So nawapenda sana kwa wale mnanisupport na kwa wale mnanichukia nini kunichukia hivyo hivyo, na nikimalizia siku zote nakwambiaje usitoke hapa kama huja subscribe, na siku zote aje